Binti yako ni malaya. Si umenielewa? Samahani na kunyoshea kidole, lakini ni kwa sababu tu ya mazingira halisi niliyoyakuta na binti yako, ndio maana nafikia tu anakosa hadi heshima na mimi. Mimi na heshima zote, lakini nakuheshimu wewe na mheshimu na binti yako. Naomba ukae na binti yako umueleze ukalipia.
Mkele wewe. Unataka kuzungumza nini? Wewe umekaa jandoni kweli wewe? Wewe nakuuliza umekaa jandoni wewe?
Usiniambie masuala ya jandoni jandoni bana.
Mbona huna nidhamu, hauna heshima? Mjinga sana, mpumbavu sana wewe. Yaani unakuja nyumbani kwangu unanikaripia. Haya, binti yangu gani wewe? Wewe umemchumbia binti yangu mimi wewe? Umetoa barua ya posa wewe?
Wewe mzee.
Umetoa mahali wewe?
Na.
Wewe kelele wewe, unaongea nini?
Maimuna huyo. Unajua anakaa sio mtu mzuri.
Nikisema toka nje unatoka. Unatoka.
Mzee, mbona unajichekesha wakati nakudai pesa yangu? Nakudai hela yangu hii ni wiki ya pili. Pesa yangu, pesa ni ya biashara mzee wangu. Wiki mbili kweli unakaa na pesa ya biashara. Mimi biashara ya mzee wangu. Eh? Sitaki bwana masala kwenye biashara. Hebu naomba hela yangu ninayokudai.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Sisi tunategemea mafao. Mimi nimefanya kazi, nimestaafu, nategemea mafao. Kwa hiyo bado tu kidogo.
Hebu samahani, naomba kwanza unipe hela yangu. Naomba kwanza.
Bana vipi?
Sawa, vipi kaka?
Shwari.
Shwari kama kawaida.
Fresh.
Safi. Hebu kaka samahani, naomba kwanza nimalizane na huyu mzee sababu namdai hela yangu wiki ya pili sasa.
Sasa unamalizana mimi vipi wakati nimeshakwambia sina hela? Wewe unamalizana mimi vipi?
Naomba kwanza nimalizane naye kwanza huyu mzee, wiki ya pili namdai hela yangu.
Unataka kuhudumia mimi au unataka kugombana na watu?
Ngoja nichukue kwanza pesa yangu kwanza.
Mimi nishakwambia sina hela. Wewe una adabu?
Kwani unamdai shilingi ngapi?
3,000. Hataki kunipa pesa yangu.
Na mzee hata 3,000 umeshindwa kulipa?
3,000 tu namdai, hataki kunipa pesa yangu.
Eh? Kweli uko serious? Hii biashara bana.
Wewe umeona una adabu wewe?
Samani.
Hebu samahani mara moja nitakusikiliza. Nichukue kwanza hela yangu.
Kwani unamdai shilingi ngapi? Mimi nitampa hiyo 3,000, nitamlipia.
3,000 namdai. Naomba.
Ah, unalipa?
Nitamlipia 3,000.
Safi sana. Unajua vijana kama nyinyi ndio mnatakiwa katika hili taifa. Sasa baba, nilikuwa nataka koo kidogo.
Yaani mzee nimekulipia, lakini bado unataka nikununulie tena koo.
Kwani nilikutuma nilipie koo?
Mpe soda.
Nipe soda baba. Vijana kama nyinyi wenye busara na hekima ndio mnatakiwa. Sawa? Yaani hapa mjini vijana kama nyinyi ndio mnatakiwa. Aya.
Hicho kimedondoka mzee wangu.
Niko hapa. Niko hapa.
Okay, naomba change ya hiyo soda na kata na hela yake unamdai. Nadhani kila kitu kiko clear, sawa? Vipi? Mbona umechelewa hivyo? Yaani kuna mzee hapa nimekuta anagombana gombana na mangi hapa. Asingekuwa yule mzee ungekuta nishaondoka.
Yuko wapi mzee?
Yuko hapa. Kuna mzee wangu mmoja hivyo busara busara, njoo muone. Mzee. Baby. Mzee. Samahani kidogo nimekuingilia tena kwa awamu nyingine. Huyu mchumba wangu. Baby, huyu ni mzee wangu nimekutana naye hapa nikaona nije nikutambulishe kwa sababu siku moja anaweza akaja kwa niaba yangu kujitambulisha kwenu. Ndio hivyo mzee wangu.
Babangu huyo.
Babako?
Eh.
Shikamoo mzee.
Sasa usiogope. Sawa. Kaza. Sawa. Wewe endelea naye tu. Sawa. Mimi niko hapa.
Nashukuru mzee. Basi asante mzee. Haya mzee, sisi tuko hapa dukani.
Sawa.
Haya, tuko dukani.
Baby, unajua anavyopendeza sana.
Oh, asante. Unajua kupendeza kwangu ni muhimu sana. Si unajua ili nikufurahishe wewe, maana ukiona nimependeza na kwa yeah. Ah, sio ile penzi lako la juzi mama. Tuache uongo, yani ulinipa sana. So na surprise yako.
Na bado baby.
Hmm?
Na utafuta mwingine zaidi ya huyu.
Kweli. Usijali. Jumamosi nadhani tutatoka soko.
Wa, bro vipi bwana?
Vipi blaza? Vipi kwani? Shida nini?
Wewe umejiachia hivyo.
Sasa demu wangu vipi kwani? Shida? Kuna shida kwani?
Hi.
Eti huyu nani kwani?
Wewe huyu nani hapa?
Huyu nani kwani?
Mwanangu. Huyu bwanako?
Mwanangu.
Hi.
Kumbe hiki kikahaba eh?
Eh?
Wewe mshenzi nini unijui mimi wewe?
Oh, blaza vipi bana?
Ah, mchumba wangu utaniambia tuheshimiane ujue.
Sasa mimi sijui kama mchumba wako wewe mzee, mimi mchumba wangu. Sasa mchumba wako kivipi tena?
Baby, achana naye huyo.
Hi!
Huyo simfahamu.
Ha?
I say wewe. Wewe utajua mimi ni nani? Wewe utanijua mimi ni nani?
Oa, kausha basi.
Haina shida bro. Sababu mimi siwezi kupigana na wewe mwanaume mwenzangu, umeelewa? Afu usinichimbe mkwala basi, usinichimbe mkwala.
Sawa.
Wewe vipi babu?
Baby, achana naye huyo. Mimi hata simfahamu.
Haina shida.
Oa, jikaushe basi, tembea basi.
Barida.
Watu gani walikuwa wananiletea tetea, mimi siwaelewi.
Simjui.
Umjui wewe?
Huyo simfahamu baby. Niamini mimi.
Karibu. Asante. Wow.
Karibu.
Asante sana. Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Ah, mzee. Nahitaji umkanye binti yako. Nimepata busara, nimekuwa na busara kubwa sana juu yako, nimekuwa na busara kubwa sana kwa binti yako, lakini mambo anayonifanyia ni ya kishenzi. Binti yako ni malaya. Si umenielewa? Samahani na kunyoshea kidole, lakini ni kwa sababu tu ya mazingira halisi niliyoyakuta na binti yako, ndio maana inafikia hatua nakosa hadi heshima na mimi. Mimi na heshima zote, lakini nakuheshimu wewe na mheshimu na binti yako. Naomba ukae na binti yako umueleze ukweli. Mimi sichanganywi na wanaume wengine. Mimi namkuta na vijibwana huko mtaani anashikashikwa na namheshimu.
Wewe kijana kwanza una heshima. Kwa hiyo umeona nyumba zote huko uzunguke, unakuja hapa tu mimi unakuja unanikaripia karipia tu asubuhi yote.
Mzee, mimi nakuletea ujumbe hapo naambia nakukaripia.
Mkele wewe. Unataka kuzungumza nini? Wewe umekaa jandoni kweli wewe? Wewe nakuuliza umekaa jandoni wewe?
Au usiniambie masuala ya jandoni jandoni bana.
Mbona huna nidhamu, hauna heshima? Mjinga sana, mpumbavu sana wewe. Yaani unakuja nyumbani kwangu unanikaripia. Aya, binti yangu gani wewe? Wewe umemchumbia binti yangu mimi wewe? Umetoa barua ya posa wewe?
Wewe mzee.
Umetoa mahari wewe?
Na.
Wewe kelele wewe, unaongea nini? Mshenzi sana wewe. Wewe ni mshenzi eh? Wewe unijui mimi vizuri wewe.
Kwa hiyo unanigeuka. Yaani unanikana leo, hunijui.
Hey, nakukana saa ngapi? Tulikaa mimi na wewe tukadiscuss juu ya binti yangu.
Nilikutana na wewe kule dukani mkajita.
Sekunde ipi? Dakika ipi? Ha? I say hello.
Mimi siogopi mzee, mimi siwezi kuogopa.
Kijana ni mshenzi sana wewe. Wewe mshenzi sana wewe. Unasema nitakutoboa jicho? Nitalitoboa hilo tobo lililotoboka hilo. Pumbavu sana wewe. Wewe mimi nini alo hata ni hapo? Mshenzi unakuja nyumbani unikolomea kolomea. Hello.
Oa vipi tena? Oa wewe vipi? Nini? Oa wewe vipi wewe? Oa nini? Nini wewe? Oa vipi wewe oa? Oa wewe. Wewe vipi? Oa baby.
Njoo asubiri kwanza bana, niende wapi? Kwani kuna shida gani?
Naomba msaada baba, unisaidie blaza wangu, unisaidie.
Nini?
Wewe njoo.
Wewe subiri kwanza.
Samahani baba.
Eh bwana, niache kwanza. Wewe mshenzi nini?
Njoo. Nisaidie blaza. Matatizo huku.
Kwani nani huyu? Mtu wangu huyu. Kaanza muda gani?
Sasa hivi nimeingia ndani mguu hapa, ninge magetoni nashika masuala haya pandisha hata sielewi tatizo nini.
Jamani, naombeni mje taratibu. Jamani, naombeni mje taratibu. Kiti anaumia jamani. Hebu elezeni shida yenu basi tuwasaidie. Mnataka nini? Shida nini? Sema wewe jini gani? Tueleze ili kama tunaweza tuweze kuwasaidia. Kama jini bedui, tueleze shida zako tuweze kutatua kama tunaweza. Mje taratibu. Kiti anaumia. Kwani jini gani hili?
Sijui.
Taratibu taratibu taratibu.
Assalamu alaikum.
Wale nani salama wanaitikiaje bro?
Wale hata sijui.
Hujui? Leo kazi tunayo wauni.
Assalamu alaikum dada.
Karibu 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 karibu. Yaani huu unaniangalia na mimi pia kwa sababu mimi nimeshika sikio tu. Sawa bro? Karibu karibu karibu. Mama shida nini? Kumbuka hapa upo ugenini mama, kwa watu hapa.
Msitaki kunifanya mnanijua sana.
Eh?
Msitaki kunifanya mnanijua sana.
Tusitake kukufanya tunakujua sana au tujifanye tunakujua sana.
Usinipinge, unataka kupingana na jini?
Mimi nitaanzaje kupinga jini? Eti. Tunaomba mtueleze shida yenu. Karibu, karibu. Shida nini? Tuelezeni tu. Nimewashikilia hapa ili muweze kutueleza shida yenu ni nini?
Kiti ana matatizo.
Kiti ana matatizo.
Kiti ana shida sana Kiti.
Kiti ana shida gani?
Kiti haeleweki. Kiti mchafu. Mchafu.
Kiti mchafu?
Mchafu Kiti. Kiti mchafu.
Kiti ana uchafu gani tena?
Mwanao msafi.
Kiti mchafu.
Msafi huyo.
Hamna, kiti msafi, kiti msafi. Kiti sio mchafu.
Kiti jana katoka kudanga.
Tatizo hiyo.
Alafu leo tena anakuja kwa mwanaume mwingine.
Kiti jana katoka kudanga, leo tena anakuja kwa mwanaume mwingine. Kwa kiti mchafu.
Taki uchafu, taki uchafu.
Ndio.
Kiti mshenzi sana. Kiti aliolewa. Kiti kaachika kwa ushenzi wake.
Kiti aliolewa na kiti kaachika kwa ushenzi wake.
Chafu.
Ndio.
Huo ujinga tutaki. Unajifanya mjanja eh?
Nani kiti?
Unajifanya mjanja na kuuliza.
Kiti mjanja.
Wewe hapo.
Mimi. Mi sihusiki.
Mbona yako nayajua? Nayajua yako, mbona sitaki kuyasema?
Sasa mimi yangu unayajua, mimi yanahusiana nini na ujio wako wewe? Mimi ya kwangu mimi yanahusiana nini?
Oh. Sasa ngoja nimuite Maimuna.
Sasa Maimuna wa nini?
Maimuna ndo atasema kila kitu
Ya kwako sasa.
ya kwako.
Sasa mimi ya kwangu yanahusiana nini? Mimi ya kwangu mimi yanahusiana nini kwenye shughuli yako wewe au ujio wako wewe? Unajua mimi mambo haya naona kama mmeniingiza kwenye mtego ambao mimi sielewi. Mimi kwanza mimi sijui kwanza hata kuyatuliza haya, mimi sijui.
Hamna, nisaidie blaza. Msikise Maimuna blaza, sababu una yako machafu.
Maimuna na nyodo.
Tatizo hilo. Mpaka kazi tunayo.
Ulikuwa unamwambia nini wewe?
Mie.
Kumbe nani? Pambana Maimuna huyo.
Nayajua yako kibao. Kibao ninayo.
Maraya mkubwa wewe.
Sasa mimi mara yangu hapo nakujaje?
Unabadilisha wanawake kama nguo. Nani asiyokujua mtaani hapa? Mm? Umegombana na mke wako mara ngapi kwa ajili ya umalaya wako? Unajiona kidume, si ndio? Naongea na wewe.
Lakini mimi hapa nimekuja kwa mdogo wangu.
Ya kwako yanakushinda. Ya wewe utayaweza wewe? Utayaweza ya huyo wewe?
Huyu ni mdogo wangu.
Ingali ya kwako na mke wako yanakushinda ndani. Halo. Unashangaza sana kijana. Unashangaza sana mwanadamu. Unashangaza sana kijana. Unashangaza sana mwanadamu.
Leo kazi tunayo.
Pambana Maimuna.
Kwa nini usifuatilie ndoa yako ukaitengeneza ikawa kwenye mstari?
Sasa mimi ndoa yangu wewe inakuhusu nini? Maana wewe hapo ugenini. Umeona? Na wewe ulivyokuja sisi tukasema ikiwezekana tukuulize shida nini? Sasa unazungumza masuala ndoa yangu mimi yanahusiana nini?
Sasa kama ulikuwa unajua ya kwako hayanihusu, mbona ulikuwa unamwambia huyo kijana ya kwangu?
Mimi nimemwambia nini huyu?
Unajifanya mjanja sana eh? Nasikia. Nasikia kabla hata kitu hakijaongeleka. Nasikia kijana, usijifanye mjanja. Nitakuharibia bure. Nitakuharibia dakika moja tu nikitaka.
Huyu hajulikani wangapi? Ehe.
Ni wangapi? Pili. Kiti aligundua mapema kuwa huyo hana hela ya kumpa, kwa sababu Kiti ni mdangaji, yupo kimaslahi zaidi.
Kiti yupo kimasirai. Na hapo uligundua, umejuaje kama huyu hana hela?
Hii limeniambia, na ndio maana nilivyokuja hapa nikawa nashangaa. Kiti alikuwa anashangaa.
Ah. Kwa Kiti alivyoingia akawa anashangaa shangaa, akajua kabisa kwamba huyu hana hela.
Kwa hiyo aya,
Kwani mlikuwa mshafika tayari ndani au bado?
kijana mbona mbea sana.
Mimi sio mbea, nauliza nijue. Kwani si umekuja mwenyewe?
Sina cha kukujibu. Naomba niondoke niwachie show.
He. Show?
Eh.
Yeah. Nataka show.
Show gani tena?
Show gani? Za majini. Eh. Eh, Maimuna huyo. Eh. Unajua anakaa sio mtu mzuri.
Ya leo kali hii. Wauni leo wamepatikana. Wauni wamepatikana. Kwa mara ya kwanza tunaona jini nakata mauno.
Jini mauzauza.
Du! Baba, hii mpya.
So poa. So poa.
Nakwambia.
Andui, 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 andui.
Hatari.
Kwani baby kuna nini?
Kwanza brother, mimi nashukuru kwa yote unanifanyia. Nashukuru sana.
Wewe unashuka katika nidhalilisha mimi.
Nimekudhalilisha?
Wewe umenivua nguo mimi wewe. Kweli hao muuni nimepatikana.
Babe.
Mimi sina hela kupa wewe.
Babe, kwa mimi nimekwambia nataka hela kutoka kwako jamani.
Mimi nikwambia sina hela. Mimi majini wameniambia mimi sina hela kukupa wewe. Wamekaa hadi ndani kwangu sasa mimi sina hela kukupa wewe.
Majini?
Eh.
Unajua kwamba kuna majini?
Wewe hapo. Watu mimi sio kuna majini wanapiga piga nyonga hapa kina Maimuna wanakatika, mimi sio kuna mtukanza leo sio kuna jini. Jini mauzauza. Chukua viatu nenda, mimi sina hela kukupa wewe bwana.
Baby jamani.
Hamna cha baby, nitakuita mwizi sasa hivi.
Hiyo ndio story.
Chukua viatu ondoka nimekwambia.
Sasa baby, mbona tunafukuzana hivyo jamani?
Umenizalisha sana siku ya leo. Unajua mimi kwa sema leo nimekuchukua tu enjoy, lakini umetafanya majini, chukua viatu nimekwambia.
Baby.
Toka nimekwambia. Chukua, nitakuita mwizi sasa hivi. Majirani, toka nimekwambia. Toka.
Vipi?
Safi vipi?
Wewe umependeza.
Asante. Wapi?
Naenda zangu mbele hapo kutengeneza kucha.
Kumbe unapitaga mitaa hii?
Njia yangu kubwa hii. Vipi bwana?
Eh? Safi.
Niambie.
Niko poa.
Sijakuona.
Ah, nipo harakati tu.
Alafu nikupigia simu asubuhi kupokea wala hujarespond call. Kwani?
Ah, tutazungumza. Haina shida, tutaongea. Nitakupigia baadaye basi.
Mbona una wasiwasi?
No, kuna mtu namsubiria hapa. Tutaongea baadaye.
Mbona kama unanifukuza?
Vipi tayari? Okay.
Mwambie basi hapo. Naendesha
Samahani dada. Anataka kuendesha gari, kuna sehemu tunataka tuondoke.
Kwa nini unanifukuza?
Eh?
Mimi si nimekufuata naongea na wewe, unaniambiaje niondoke? Sijamaliza maongezi na wewe.
Mimi. Yaani safari yako umenifuata mimi?
Nilikuwa naenda na safari zangu, nimekuona muhusika wangu. Kuna tatizo au kuna limit ya mimi kuzungumza na wewe? Alafu mbona sikuelewi? Kwanza huyu nani?
Labda nikujibu mimi hapa. Mimi huyu hapa ni mume wangu. Wewe ni nani? Hapo namuuliza maswali yote haya.
Mimi ndo mkewe, kipenzi chake, uwaridi wake, shujaa wake. Sasa nikuulize wewe, huyu umemwokota wapi kwanza?
Hebu kwanza kaa hapa usije ukanipa balaa hivi. Ameniokota na kati mimi mke wake. Nimuulize wewe, kakuokota hapa barabarani dakika 2 tu kutoka nje kwenye gari. Kasha kuokota wewe, ushakaa kwenye gari na hutaki kuondoka.
Mwambie huyu mimi ni nani? Maana kupigizana kelele na wanawake wa Kiswahili mimi hapana. Naomba umwambie mimi ni nani. Au unataka mimi nijitambulishe anijue vizuri eh?
Huyu ni mke wangu. Sisi umenielewa? Huyu ni mke wangu na naishi naye siku zote humu ndani kwangu. Sasa ndio maana nikasemaje? Unaweza ukatupisha sisi tuna safari yetu mama. Kuna sehemu nataka tuwahi.
Kama huyu ni mke wako na mimi ni mke wako, kwangu unafuata gani? Hivyo mwenda azimu eh? Unachanganyikiwa eh?
Mimi nimekuja kwako wewe.
Naona kidogo huko vizuri. Alafu usijitie wenda azimu. Mimi mwenyewe mwenda wazimu.
Wewe ndio unaona kama vile umechanganyikiwa, unataka kunigombanisha na mke wangu. Kweli nimeamini shetani muda wote pepo inaweza likapita pepo, muda wote inaweza likapita pepo na likaharibu ndoa za watu.
Tafadhali.
Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo.
Tafadhali. Agomie pepo. Kwangu unafuata nini? Hivyo mwenda wazimu wewe. Kwa hiyo mie pepo, jini wewe.
Kwako anafuataga nini?
Jini kabisa hii.
Wewe tulia. Kwako anafuataga nini wewe? Na kati umepita hapa.
Mke wangu mimi sipajui kwake. Mama, naomba tupishe basi tuondoke. Naomba tupishe, tunakuheshimu. Huyu kapita hapa akasema anaongea na simu. Alikuwa anaongea simu baadaye kaweka pause hapo akawa anaongea na simu. Anaongea na simu, anaongea na simu.
Nakwambiaje sasa siondoki. Alafu sijakufuata wewe na sisemi na wewe, nasema na wewe bwana. Siondoki. Kwanza anahitaji 50,000.
Eh?
Maana nicheke. Kwa hiyo mtu kuegemea kwenye gari letu na 50,000 tukupe.
50.
Labda nikwambie kitu, labda wewe ndio unataka 50,000 kwa sababu umeegemea gari yetu, labda umeichuna chuna. Dada, hebu naomba hiyo 50,000 nipe kwa sababu inawezekana ushachuna gari.
Bwana, nipe pesa. Unataka niondoke hapa?
Mama nenda, usipige 50,000 hatuitaki. We nenda.
Sasa kwani hatutaki? Kwani hatutaki?
Hivi unajijua hujielewi wewe?
Nani?
Nimekwambia nipe hela. Unajua
Wewe.
Mume wangu anakudhalilisha hivi hivi.
wewe tafadhali. Dada,
Nimefunzwa kuto kumpiga mwanamke.
Wewe wewe unajifanya mwenda wazimu wewe.
Nimefunzwa kuto kumpiga mwanamke.
Wewe unajifanya mwenda wazimu.
Nisikilize.
Nakwambiaje? Nipe hiyo 50,000.
Unajua kuna machizi wameongezeka hapa eh?
Nimeelekezwa kuto kumpiga mwanamke. Umenielewa vizuri?
Yaani mimi hivyo sitaki kujua. Yaani hilo wewe linakuhusu wewe, mimi halinihusu.
Sina mpango mimi wa kwenda lock up.
Nipe pesa.
Kabisa mume wangu, mwambie.
Umenielewa? Sitaki kujichafulia nyota yangu. Mimi nakaribia kuwa star.
Mwambie, mwambie.
Kwa nini nijichafulie nyota yangu kwa ajili ya kukupiga wewe?
Nashangaa. Huyu katoka wapi chizi huyu Mungu wangu?
Unaniaibisha. Kumbuka hapa ni mtaani kwangu.
Usijifanye mwenda wazimu, usijitoe akili mtaani kwako na mtaa pili unapokujaga kulala.
Wewe mbona sikuelewi?
Anakuja kumbe unaendaga kulala wewe.
Utanielewa? Nakwambiaje? Huyu si mke wako na mimi ni mkeo.
Mimi mke wangu ni huyu. Wewe mimi sikujui.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Wewe mimi sikujui.
Unijui eh? Sasa mimi hapa siondoki.
Labda akapata mchizi mimi sijui.
Tutaishi wote, kumbe ndo unaishi hapa eh?
Wewe uishi na nani? Uishi na nani? Yaani wewe utabakia kwa huko tu, sijui umepita barabara utabakia barabarani tu. Hapo naishi mimi na familia yangu na mume wangu. Hebu mwokote vitu vyake mpe huyo. Tena afanye haraka aondoke.
Mimi nakuomba.
Unajua
Sikiliza, sikiliza.
Wewe
Unachotaka kunifanyia mimi ni kwamba yani wewe kama unataka kuniamua kunidhalilisha,
nitakudhalilisha wewe. Mume wangu. Wewe twiga, hebu mwache mume
nitakudhalilisha.
kumbuka lakini kumbuka mazingira tuliokuwepo haya.
wangu, mimi sitaki matatizo.
Wewe unijui wewe? Unijui? Unanifinyia macho ya nini? Wewe unifahamu?
Mimi nikufinyia macho wewe?
Unijui wewe?
Mimi yaani mimi
Unijui?
Wewe twiga, wewe twiga wewe.
nikufinyia macho mpuzi kama wewe, mimi nitakufinyaje macho mimi?
Naomba tu niachie mume wangu.
Mbuzi. Sasa wewe unijui akili zangu wewe.
Wewe twiga, wewe twiga nenda. Twiga nenda.
Eti mimi nimemfinyia macho, eti nimfinyia macho huyu?
Sijui twiga nenda. Asante twiga. Nenda twiga.
Samahani basi, naomba basi tusamehe, naomba uondoke. Tunaomba uende. Siku nyingine tunaomba uende. Leo lionekane ile pepo leo limepita. Yaani leo lipite tu.
Ah, kwa hiyo mie pepo, mie jini. Mie jini nakuuliza. Nakwambiaje? Tutaonana mimi na wewe. Hili halijaishia hapa. Muone.
Huyu kichaa
Ingia kwenye gari tuondoke mke wangu.
wewe, hebu rudi hapa. Hivi unanichukulia poa poa eh? Yaani nilikuwa nakusubiria tu ili pale nilikuwa najitoa akili ili nisikuharibie. Yule ana akili, sio kwamba ni kichaa yule. Ana akili timamu. Umemsikia maneno yake yote alikuwa anaongea hapa? Umeenda naye kulala, unalala kwake, kila kitu. Unataka niende naye wapi? Wapi unataka kwenda na mimi?
Sisi tumepanga tuende wapi lakini? Ndio maana nakwambia ingia kwenye gari udrive tuondoke. Shida nini?
Mimi. Yaani huyo mbwa wako huyo twiga, sijui twiga huyo. Aje uondoke na, ila mimi siondoki, siendi sehemu yoyote.
Sikiliza basi mke wangu, mke wangu. Sasa kama wewe mke wangu umeshindwa kuondoka na mimi na safari ambayo tushaipanga wote, na lile twiga haliondoki vile vile, naondoka peke yangu. Usinivuruge nyinyi. Zingua kule. Katika ile eneo letu kule tulionunua kule. Kuna maboya wamezingua. Kwa lazima nikachukua wana tukafanya kweli.
Kaka zangu, naona mmetulia. Karibu, karibu mgeni, karibu.
Maana naona umeingia na wewe umeniacha hapa.
Karibu, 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 kae.
Asante.
Jamani za hapa
Nzuri.
Safi.
mko poa jamani, kaka zangu?
Namshukuru Mungu za huko.
Za huko nzuri, sijui za hapa mmeshindaje?
Sio tuko poa sijui wewe.
Habari ya saizi?
Salama tumesema shikamoo.
Safi kwema?
Ah, asante.
Shikamoo.
Asante, asante. Kwema lakini.
Kwema, shikamoo.
Asante.
Kaka zangu jamani, kwanza kabisa unajua mimi mdogo wenu, unajua nimekaa sana hapa nyumbani, kila siku nyumbani tu mtaani, mpaka wamenichoka, mpaka wamenizoea. Mimi mtoto wa kike kaka zangu, nahitaji kuwa na familia, eh? Nahitaji kuwa na watoto, nahitaji kuwa na mume bora. Kwa kakaangu, kaka zangu, nimepata mchumba mwenzenu.
Shemeji ataleta mlango.
Unajua umezunguka. Katika zunguka ukazunguka zunguka.
Nashangaa.
Sisi wenyewe unajua kwanza tuna jinsi wana visichana visikivu vilivyokuwa vinaruka ruka njia, ni vile kidogo vinachovya, kidogo vinachovya, kidogo vinachovya. Ukipata mchumba Na sisi tunafurahi. Kaka
Kweli.
Kabisa kabisa.
zako tunafurahi kwamba angalau na sisi tunajua mdogo wetu kaenda sehemu katulia.
Ni kweli jamani.
Umeona tunaenda tunakula ugali, anakuja kwetu na mume wake shemeji.
Ndo maana yake.
Si sababu bado masera.
Mimi hata nako sibanduki nafuta ugali na samaki samaki.
Unajua?
Wewe tunataka kupenda kula.
Unajua vijana wenzangu mna maneno matamu sana.
Eh?
Mna maneno matamu vijana wenzangu.
Wewe si kijana mzamani tena mzee bwana. Kwa hiyo kama ni jambo hilo ni zuri.
Mzee anatabu wewe.
Umeona? Na uzuri ni kwamba nashukuru Mungu si umempata wapi mzee hapa, atatusaidia hata kwenda nani?
Mzee umekuja nayo inakuwa fresh kabisa.
Hata kwenda angalau kuzungumza kwa niaba
Maana sehemu ukaenda na babu.
Kaka zangu jamani, na nyinyi mna kiherehere, mna haraka jamani.
yetu.
Msubiri basi nimalize kuongea.
Huyu ni mtu mzima ana hekima, anaweza kata kutusaidia kuzungumza kwa niaba yetu, sisi tuonekana wauni. Kaka zake wako wapi basi? Misera inaingia.
Umeona? Ah,
Ah, jamani.
tuge uloda.
Huyu hapa ndio shemeji yenu. Huyu baba ananipenda, ananijali, ananiheshimu jamani. Sijapata kuona.
Matusa.
Asante.
Una matatizo gani wewe? Kwa sababu yako huyu.
Ah, mimi sio babu yangu huyu. Mimi babu yangu si alishafariki.
Ila
Huyu ni mchumba wangu jamani, mchumba wangu mimi jamani.
Mzee, unampenda?
Naam, na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kujitambulisha.
Matusa, uko tayari kuishi na huyu mzee?
Na ndio maana nimemleta nyumbani.
Alafu isitoshe shemeji, siku tulipokutana naye mara ya kwanza, kaambia bwana kitanda changu hakijatandikwa karibuni kama kina wiki hivi. Bwana. Basi na kweli akaja akanitandikia kitanda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikanogewa, kaona twende tukajitambulishe.
Hii. Mbona unajiachia hivyo? Uoni aibu, unajiachia kabisa tena kwa confidence kubwa. Umeenda kutandikiwa kitanda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ngapi umesema? Siku ngapi?
Hizo hizo ulizotaja.
Tatu eh? Unajiamini kabisa. Huna hata matatizo. Huna pressure aina yoyote.
Hivi kwa nini mnapenda kunipinga lakini kaka zangu? Kwa nini? Nifanye kitu gani mimi jamani? Eh? Nimechoka kuwapikia jamani, nimechoka kuwafulia, nami nataka nione kwangu, nataka nione familia yangu jamani. Mbona mniachie, mnipi huru wa kufanya kitu ambacho nakipenda?
Matusa.
Ah.
Kwa hiyo ndo familia hii. Ndo familia bora hiyo.
Ndio.
Huyu ndio mume bora. Sasa jamani, na manondo tena jamani wapi jamani? Eti baby.
Shemeji. Shemeji Malima. Imekuwaje tena?
Wewe anajisikia raha kabisa ile shemeji. Mimi sio shemeji yako. Labda Malima ndo shemeji.
Baby vipi? Pressure yako inaanza kupanda?
Hapana, unajua nini?
Ah. Oh baby jamani.
Naona kidogo nataka kidogo kujisaidia.
Ah.
Yaani umeweza kujitambulisha?
Yamebana. Kwanza nikatoe kidogo alafu nitakuja kuendelea shemeji.
Sisi hapa sehemu ya kujisaidia tunatumia ndani. Kwa hiyo nje hakupo. Kwa hiyo sijajua unataka kujisaidia kwa mtindo upi. Tukukaribishe ndani kwetu?
Hapana. Yaani chooni.
Ushako mwenyeji hapa choo unakijua kilipo.
Si ndio maana nataka nisindikize.
Huyo.
Hebu kaa.
Weka chini.
Bwana mimi atatoka.
Kaa mzee!
Basi kama ni hivyo nileteni ndoo basi niamwage sasa hivi.
Pata ndoo.
Ah jamani, sasa kwenye ndoo tena jamani. Baby.
Ngoja kidogo.
Baby usinye. Usinye.
Nayabana.
Mama vyako mimi najua.
Chumvi yote ndoo wewe.
Mama vyako najua baby, ukinya hapa tukae hapa jamani.
Umechukua na kopo la kuchambia?
Choo ulipo kila kitu hapa. Kila kitu kwa
Jamani huyu akinya ndani atukai humu wiki nzima humu jamani.
Utazoa wewe, utaenda kutupa nje.
Mama vyake mimi najua huyu mzee.
Ngoja ngoja niwashushie mzigo maana wanaona kama
Mzee mavi yake yananuka vibaya nyie jamani.
Hivyo mtoto na akili timamu wewe. Sisi tunataka kutuvuruga wewe.
bwana, ngoja shemeji, naweza nikayashusha kwenye suruali, ngoja niyashushe kwenye ndoo.
Eh? Wewe kututia nuksi sisi. Unajua maisha yetu yalivyo. Unajua sisi tunapambana juu ya maisha yetu. Kwa nini unapenda kutuchekecha chekecha eh? Unatuchezea viuno, si ndio maana yake?
Shemeji. Shemeji.
Shemeji yako nani?
Hatutaki kumwaga ubongo ndani ya hili geto.
Ah.
Hatutaki. Sawa eh? I say, sisi tuna roho mbaya kinoma ya tuto unatujua, unatuelewa vizuri.
Najua.
Sisi unatuelewa.
Tena mimi na uwezo hata situmie hata nondo.
Navunja mkataba.
Nitampiga vichwa huyu.
Basi navunja mkataba. Mkataba na uvunja.
Unauvunja vipi?
Basi nimegaidi.
Unauvunjaje mkataba? Eh?
Nimegaidi.
Kivipi mgeni?
Basi samahani.
Hivi kumbe unipendi jamani.
Nitafanyaje ndugu zangu ndio hivi? Samahani.
Wewe usichulie si hapa.
Wazee samahani.
Okay.
Shikamoni.
Naomba mtoke nje. Kistaarabu tu.
Ngoja, ngoja.
Mzee!
Ngoja.
Nikisema toka nje mnatoka.
Shemeji, shemeji utaniumiza shemeji.
Mnatoka.
Hi, naitwa Antusa. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaletea vitu vizuri, mburudike, mfurahi na pia usiache kutufuatilia kwenye channel yetu ya MalimadtV. Ukienda kwenye akaunti yetu ya MalimadtV pia usiache kusubscribe channel yetu, usiache kucomment pale. Bila ya wewe sisi si kitu. Tunaomba mtufuatilie pia, mtusupport kwenye channel yetu ya MalimadtV. Kiukweli mtaenjoy sana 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 sana. Tunawapenda mno. Mwah.